Mtu wa mwisho kutoka huko kutafuta chief 600 shillings. Alafu asipopata chief anarudi na 600, hiyo ni 1200 imeenda imelala. Eti kutafuta rubber stamp ya birth certificate ya mtoto, kutafuta rubber stamp ya land agreement ya mashamba, ndio inaleta mzozo hapa. Shida ambayo mambo ya wezi wa ng'ombe. How can you expect civilians, raia kufuata ng'ombe kutoka huko mahali watu walitolewa Mau, eti afuate ng'ombe peke yake bila security kuingia ndani ya Masai? Hiyo ni anapata mshale hapo hapo tu, kwa sababu anaambia unaenda wapi? So let us talk the truth. Hapa kama Ndonyo Ngiro location inastahili ma chiefs, almost four of them, and we are requesting that. Na hawa Wamasai ni ndugu zetu, mashemeji, ni kama hawajakubali kama kwamba sisi Kipsigis tumefika. Tumewahakikishia mara nyingi kwamba tumefika na hatutarudi kabisa. Bomet hatuwezi rudi. Wazee mababu zetu walikuja kitambo, sisi wengine tumezaliwa hapa. Alafu tunaambiwa walikuja sijui ilikuwa wapi, tarehe ngapi, nini nini. Mimi mwenyewe niko na title deed. Hao watu wa Kipsigis wote wanaishi hapa wako na ma title deeds. Alafu wanaambiwa eti waliingia wakanyang'anya shamba ya Masai siku gani? Siku gani Mkipsigis amenyang'anya shamba ya Masai? Hao watu ambao ni wako kwa kambi, wale walitolewa Mau, tunapokea msaada. Alafu viongozi kama Johana Ng'eno akifika huko inasemekana ni incitement. Kama kuna kambi Masai hapa tungesema Johana Ng'eno hajatembelea, lakini hakuna kambi iko kwa Masai, ni kambi iko kwa watu walitolewa Mau. Mkitengeneza constituency nyingine sawa, msipotengeneza tupige kura vizuri. Tukichukua kiti hatutaki somebody to raise an alarm. Why?
Hawa MCAs wawili, huyu kwanza ako hapa, kwake ni Bomet, na sisi hapana kwenda tafuta kiti Bomet. Huyu ya Melelo kwake ni Bomet. Sawa, tuko 1,000 ndani ya Lolonga na ako 2,000 pale, 2,000 sawa. Sisi tukigawa tukiwa 10, hii 7,000, lakini wale squatters wakipiga kura 2,000, kura inaenda.
Ninasikia watu wanasema, oh, tunataka division, tunataka sijui location, tunataka sub location. Haipatikani kwa nguvu, haipatikani kwa lazima. Ni lazima tukae chini tuelewane ili tupate kujua nini ndio nini. Lakini kama ni kifua, my friends, poleni, hatutafanya hivyo. Kwa hivyo chairman, mimi nikiwa mjumbe wa hapa ninajua tulipendekeza sub location kadhaa zimegazetiwa na location, pesa ikiingia itatangazwa na ule atapata kazi ni ule ataqualify hiyo kazi, si kwa sababu ati ni nani, ule amequalify hiyo kazi ndiye atapata. Mimi binafsi nilikutana na Ngong, nikamweleza Ngong, Narok South ni Narok South, Narok North ni Narok North, Kilgoris ni Kilgoris, West ni West na Dikir ni Dikir. Na wewe binafsi ukiona kabisa umeshindika na kazi ya kwako, patia wale watu wanataka kwako. Lakini kwetu, mimi nikiwa mjumbe wa Narok Kusini, unless kama wewe binafsi umechoka, uko na nafasi ya kusonga kwingine, lakini hapa kuna wenyewe.